Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuwa amesema kwamba Tanasha ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi anajua kupika kuliko wanawake wote Afrika.
Afrika.
Na ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ameposti video ambayo inaonyesha yuko anaandaa biriani imeshaiva, so iko fresh kabisa kwa ajili ya kuliwa na yuko anaipakua. Na Juma Lokole akasema bwana kwamba Tanasha ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi swala zima la upishi hakuna mwanamke ambaye anaweza akamfikia Afrika.
Kuna kumfikia. Labda hata nikiwa nasema hata kwa masuperstar labda eti au wanamuziki wa kike. Yaani achana Bongo Movie, si achana nini, achana nasema hakuna msanii wa kike Afrika anayemfikia kupika. Labda tunaweza kuanza kuhesabu hesabu. Lakini ukisema hata mastaa wa kike ni wengi, kuna watu wa mafundi. Eh?
Kwa sababu hata mimi nakumbuka hata nani, yaani sio nakumbuka mimi mwenyewe mke wangu
Wewe sio star. Au unataka tu mwanamke
asikia amesema kwamba mwanamke yeyote Afrika, mimi mwenyewe mke wangu mimi ni hatari.
Afrika au kwa kupika. Mke mimi mazangu anapika sana yule.
Nani?
Mazangu. Mama anapika sana.
Mamako.
Ugali nini, mamboga za majani nini, mamlenda manini. Kisamvu anapika sana. Ugali wa mtama anapika sana. Ni hatari.
Sema biriani.
Sio mabiliani hayo. Ana engo zake na yeye. Kisamvu nini, zile mboga za majani nini, mlenda anapika sana.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba pamoja na kujua kote kupika lakini bado kaachwa.
Kuachana waga kwenye waga kupo.
Kuachana kupo.
Yaani kwenye sio hakuna sababu.
Unaweza kuwa ni mtaalamu wa mapenzi kitandani lakini bado
Kaachwa. Unaweza kuwa ni mpole dunia nzima inasimama lakini ukaachwa.
kaachwa.
Unaweza kuwa unajua kila kitu lakini ukaachwa. Kwa hiyo masuala ya kuachana huwa kuna visababu vidogo vidogo, unaweza ilikuwa na sababu kubwa na sababu ndogo sana ya kuachana. Inaweza tu hata umeshindwa kufua soksi zake au umepoteza soksi yake mkaachana. Yaani una soksi yako umeipoteza?
Kuna wanaume wengine eti wakiacha hela ya nyama akakuta dagaa, mnaachana.
Kesi kubwa sana. Ilikuwaje kwa nini? Kesi kubwa sana. Kuma hata shilingi 3,000 tu mnagombana mpaka mnaachana. Wewe bana kuachana bana huwezi jua kila mtu ana siri yake. Kwa nini tuliachana mke wangu?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu kaachwa kwa sababu hajui kukata mauno. Lakini vile vile wowowo pia hana.
Jamani.
Hawa timu nini hawa?
Timu gani hawaeleweki? Kwani Diamond ashakuwa na mwanamke ambaye ana uoo la kutisha? Mbona watu waga ni wa kawaida tu.
Wote.
Ni wa kawaida.
Wote.
Yaani wote, yani Wema amekuja kunenepa kipindi yupo naye kwa ni wa kawaida. Na nani, yani kwa ni wote tu ni wale wa kawaida.
Si ndio maana hata Juma Lokole alisema kwamba Juma Lokole Aristote kwamba ukifuatilia sana wanawake wa Diamond utagundua kwamba Diamond anapenda wanawake wembamba.
Ni Aristote huyo. Wembamba.
Zari kanenepa sana.
Sasa hivi inabidi awekwe pembeni. Kwa hiyo manake anapenda vidada fulani vi modo modo.
Na kipindi hicho Tanasha yuko Bongo.
Alikuwa Bongo, alikuwa amekuja.
Sasa wakina Aristote wakazania kwamba mwamba amesharudisha ndani. Ndio maana wakaanza kujisogeza karibu na kusema Aristote ni nani?
Wakaanza kujisogeza juu.
Tanasha ni chombo.
Yule Diamond angalia wanawake anaowataka sasa hivi. Zari yule umri umeenda. Kilomita zimesoma.
Lakini vile vile umbo lake ni kubwa.
Ni kubwa sasa hivi. Kwa hiyo maana yake hata kumbeba hawezi akambeba. Kwa hiyo Diamond ndo watu wake kwa masuala ya uoo nini hapana.
Yeye hapana.
Sababu ndogo sana hiyo.
Kwa sababu kwamba na hao wengine wenye mauowo makubwa mbona waliachwa?
Kama aliachwa kwa sababu ya uoo ndogo, ye na wale wenye wakubwa wakina nani sasa hao?
Wema Sepetu alikuwa na uowo kipindi wanaachana.
Kipindi hicho, Na Zari the Boss ni kidogo ilikuwa nyama zipo na Hamisa Mobetto.
Zari Boss Lady pia.
Hiyo ndo moto.
Anasema kwamba lakini hii Juma Lokole ametoa hotelini. Kwamba hiyo biriani ambayo unaiona anaifunua hapo, hiyo hajapika.
Sio kwamba kapika. Katoa hotelini.
Kwa sababu kwamba nikaona sasa kwamba nikaona ni bechamel bas. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba Tanasha kupika ajui, pengine awe mkalimani tu.
Kwa kupika changamoto.
Labda awe mkalimani.
Mkalimani au na mkalimani tena nini sasa?
Kwa sababu kwamba kabisa, yani hakuna mwanamke mzuri kama Tanasha, wala kupika hawamfikii jamani. Hawa timu Tanasha.
Inabidi wajazie jazie nyama kidogo ionekane hoja zao zina msingi.
Mwingine anasema kwamba nyo amepika wapi? Yuko Mombasa, hicho ni chakula cha kununua bwana. Kwa sasa kwamba vya hotelini hivyo hana lolote huyo. Kwa sasa kwamba vile hakuna wa kukushinda wewe Juma unafiki, basi tunakunyoshia mikono. Kwa sasa kwamba vyakula vya kununua kwa hoteli anatupostia huku Juma Lokole bwana. Kwa sasa kwamba wapi makofi kwa ti wake wewe. Kwa sasa kwamba nipo single jamani, naombeni mnifollow.
Kwa hiyo single sisi ndo tukufollow jamani. Toa mchongo kwamba bado ulikuwa single, sasa tukisha kufollow inakuwaje?
Tukisha kufollow Kuna vitu gani ambavyo tunavipata vya ziada?
Inakuwaje? Yes, special zaidi, kwa sababu sisi unajua kufunga safari kuja kwenye page yako ni safari ndefu sana. Ni safari ndefu sana. Kwa hiyo inabidi kidogo utuconvince kwa maneno matamu.
Kwa sio kwa single tu.
Sio single tu,
Vipi vya ziada? Sasa uko single sawa. Una kipi? Una wowowo.
Weka sifa hapo, weka pale vyeti.
Sura.
Weka vyeti watu wajue kwamba sawa sawa. Kama tunakuja tuje na sababu zetu.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba Afrika nzima wewe, kumbe Juma Lokole kichwani hauko sawa. Eti Afrika nzima Juma Lokole kichwani wewe hauko sawa.
Ni mwanamke anajua kupika Afrika nzima.
Anasema kwamba na hajanishinda mimi. Kwa sababu Juma Lokole wewe, kwa sababu kwamba kama funza, kwa sababu kwamba kaanza unafiki. Tumemaliza msiba tena jamani. Kwa sababu kwamba lakini hili ni wiki la Mayuda.
Mayuda kiaje? Wasaliti.
Wale wasaliti. Au wanafiki.
Wanafiki.
Kwa sababu kwamba ila Juma niache bwana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hiyo ndo foil ya biriani au? Kwa sababu kwamba esema anasemaje? Kwa sababu kwamba Yuda katika ubora wako. Kwa sababu kwamba Juma una nini lakini? Kwa sababu kwamba tupo na msiba please. Kwa sababu kwamba mbona mimi kwa mrenda hanipati?
Kupika mlenda. Watu, ya, unajua kuna kutana na mtaalamu wa mabiliani mani, lakini ukimleta hapo zile nani zile bamia ukamletea pale msimu.
Kuna mboga nyingine iko Kigoma inaitwa msogoro.
Kwa hiyo unaweza kwa unashinda naanzaje, lakini siku na wataalamu wa kupika vitu kama Hizo wanapika watoto wa mjini wengi wanapika tu.
Pika msogoro. Pika tembele. Msogoro.
Hizo hawazijui, lazima ukae pembeni.
Mlenda.
Za wachache hizo. Mlenda anapika, unajua kidogo mlenda mjini wanakula kula hadi kwa shifudi naonaga mlenda. Sasa watu kama shifudi.
Kwa mnyama ni msogoro.
Msogoro, masusa na manini.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily. Ciao.